Sasa ndio unaenda pale mdada, mama, na kulia tuko vizuri, unapandisha, unashuka tena, unashuka. Afu kitoka pale leo nguvu ilishuka. Nikwambie nguvu ya maombi ni majibu, sio kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya maombi ni majibu wapendwa, sio kelele, na wala sio muda mrefu wa kuomba. Eti kwa sababu nina uwezo wa kuomba kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 asubuhi, mimi nina nguvu. Hakuna. Majibu, Matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mara moja moja tunahitaji pia kuwa mbali na masumbuko ya dunia, masumbufu, kuwa mbali na kelele za dunia, kuwa mbali na mambo yetu ya maisha, ukajitenga tu peke yako, ukafanya maombi, ukawa na muda wa faragha peke yako na Mungu, ukasemezana na Mungu wako. Yeye ni mwaminifu, atasikia na atajibu, atazungumza. Ni raha sana kutoka kwenye maombi umeisikia sauti ya Mungu. Unakuwa na ujasiri. Hivi unavyoniona na unene wangu, naweza nikabadilisha kamuondoko mpaka ukashindwa kuelewa, huyu mama leo anatembeaje? Nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina uhakika kwamba Baba amesema, na yeye akisema hilo imepita.